So that nimpatie nafasi, ako na jambo la kusema. So mama, utaanza na jina, songa hapa karibu. Utaanza na jina alafu useme maneno yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Violet Omunga. Mimi natoka Tulienge, lakini nilitumwa hapa Bungoma kufanya kazi ya Mungu. Lakini hakika Bungoma tunanuka. Bungoma kuna vituko. Njama ziko hapa Bungoma za kutisha, kinyume na watumishi wa Mungu, kinyume na wanasiasa wengine. Kura elections zinazofanyika Bungoma sio za kweli. Najua watu wametishiwa, tukitambua utakufa. Niko tayari kukufa, lakini sitanyamaza. Nimetambua, nimeweka Facebook and everywhere. Kuna wachawi Bungoma ndio wanachagua viongozi, na ukikataa kuungana nao hutachaguliwa.
Kama mbaya,
Mimi sitaki kujua, nilitumwa na Mungu, na aliye na funguo za uzima na kuzimu ni Mungu. Kwa hivyo mtu utanitishia kwamba ukitambua utakufa. Wamejaribu kuniua lakini niko hai. In Jesus name. Kwa hivyo kura Kenya hazifanyiki kwa ukweli, kuna wachawi na wako wanajulikana. Nimenyimwa ruhusa ya kushuhudia hapa Bungoma. Nimeenda mpaka kwa ofisi ya governor, nimenyimwa nafasi ya kushuhudia nisitambue siri. Lakini wachawi wako. Na hatutaruhusu wachawi viongozi wanaoungana na wachawi watutawale.
Mama, uko na nafasi mfiti sana. Majamaa, ukiona majamaa wamenyamaza hivi wanakusikiza.
Niko naenda acha hiyo imetosha.
Cheza kama wewe. Ya.
Bungoma is a holy nation, a royal priesthood and a chosen generation. Bungoma ni Mount Zion. Bungoma is the new Jerusalem. Na kwa hivyo haitakuwa ngome ya wachawi. Kumekuwa na njama 2022, uongo ulifanyika. Wangamati ndiye alichaguliwa kuwa governor, Mungu alinionyesha. Lakini kuna mbuzi ilipelekwa kwa madhabahu ya giza ikanyongwa, ndio ilipitisha governor. That's what I know. Ati wananificha juzi nimebomolewa nyumba yangu, duka yangu. Wanabeba pesa kupelekea nini, kununua plot ili nifukuzwe kwa plot ili nisiendelee, ati nifukuzwe Bungoma nisiendelee kuona yale wanafanya. Lakini wameshindwa. Na mwisho wao umefika. Pastor Lai amekuja juzi akawatangazia your end has come. Kwa hivyo sina shida. Ni hayo.